Kubwa ambacho kimenisukuma kugombea katika jimbo la Kivule ni maisha ya wakazi wa jimbo la Kivule. Cha kwanza ni barabara, cha pili ni barabara, cha tatu ni barabara. Changamoto kubwa kwa wakazi wa jimbo la Kivule ni barabara. Endapo barabara zitakuwa katika standard nzuri, kutakuwa na vivutio vyote vya uwekezaji katika jimbo la Kivule. Endapo kama watakosa barabara nzuri, yani patakosa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nimeamua kugombea kwa sababu nahitaji maendeleo, kwanza barabara na uchumi. Kwa hiyo naomba niwaeleze wananchi wa jimbo langu wakae tayari kuwa kwamba cha kwanza na uzoefu kabisa katika masuala mimi ya uongozi. Mpaka sasa mimi nina miaka 20 katika uongozi. Nafikiri jimbo la Kivule lilikuwa ni kata ya Kivule, na kata hii sawa tumeizalisha sisi tukiwa ni vijana mpaka sasa imefikia hapa. Kwa hiyo dhumuni langu kuu, nahitaji maendeleo katika jimbo langu la Kivule. Kwa hiyo nawaomba wananchi wakae tayari. Yaani ni kwamba mimi siwezi kuwasemea wote wa nyuma ambao wamepita nyuma yangu. Mimi najisemea mimi, endapo nitapewa ridhaa na wananchi, mimi nitahakikisha nasimamia barabara na mambo mengine yote ya maendeleo. Ni kwamba nafikiri tarehe 25 tume ndo yani tayari itakuwa yani imekamilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi sawa, sintamzungumzia labda mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi kuwa kwamba yeye yupoje, sawa. Kwa mimi nasema kama mgombea wa ADA TADEA Habibu Rajabu Kujoka, mimi napambana na mtu yeyote ambaye atakuja mbele yangu, lakini wananchi wananitambua, najua hilo. Nafikiri kula ndo zitakazosema kuwa kwamba ni nani anafaa. Kauli mbiu yetu sisi ADA TADEA ni haki na uwajibikaji pamoja na usawa. Yani kama mtakuwa na serikali makini na watumishi mtaweka makini, nafikiri mtawajibika vizuri wote.
Neno lako la mwisho na hasa kwa wananchi wa jimbo la Kivule.
Mimi neno langu kwa wananchi wa Kivule wawe makini kuangalia mgombea makini ambaye mwenye uwezo wa kuwafanyia kazi.
Yeah. Hujajitambulisha mheshimiwa.
Kwa majina yangu naitwa Habibu Rajabu Kujoka. Kujoka ni mwanaharakati toka huko nyuma, lakini sasa hivi nakwenda kuwa mwanasiasa kamili. Kwa hiyo mtambue kwamba mimi nakuja. Mimi nafikiri wajipange.